Unajua ndoa sio chumba, eh? Sio tunaambiaga watu ndoa sio chumba.
Yes.
Ndoa ina process maalum ambayo inafuatwa afu inapita kwa watu wengi.
Ndio.
Ndio maana tukaambiwa tangazeni uchumba wenu, yani ficheni uchumba wenu, tangazeni ndoa zenu.
Hadhara.
Watu na mpaka kufika hatua ya kuoana, na maana kuna wajomba, kuna shangazi, kuna mshenga,
Exactly.
Ndio mnijalie.
kuna mashehe. Sikiza vizuri nikupe process ya ndoa jinsi ilivyo.
Ndio mnijalie wewe mashenga mashehe.
Ngoja tumsikilize Baba Levo.
Yaani ndio maana ndoa, unajua iko vipi?
Wewe kwanza maisha yako hayaeleweki. Sikiliza watu wenye ndoa.
Yeye ameeleweka nini?
Ana ndoa huyo, msikilize.
Kuna kuishi na hawara na kukua na ndoa, vitu tofauti. Watu
Ndio.
Ambaye Baba Levo anaishi na hawara.
wanachanganya sana hivyo vitu. Kuishi na hawara na kuwa na ndoa, vitu tofauti.
Ye, wewe una ndoa.
Kwa huyu Mama Ruby ndio mmemwona hawara.
Adela unataka Baba Levo aongee.
Naomba nimsikilize mwenye ndoa.
Kwa lazima ndoa. Sasa ukitaka kujua maana ndoa, nisikize mimi Adela ninachokwambia.
Mimi nitamuoa tu Mama Ruby nimalize huyu tata.
Nakusikiliza.
Ndoa, mimi leo hii nina uwezo wa kumfuata mama mkwe. Mama mkwe nikamwambia mwanao anipe nyumba ndani ya nyumba.
Unathubutu.
Na uwezo huo. Na mama mkwe akanitetea mimi, kwa nini mwanangu mpe huyu haki yake ndani ya nyumba. Lakini una uwezo wa wewe mwanaume hawara ukamfuata baba mkwe ukamwambia mwanao mimi anipe.
Unaanzia wapi?
Ala kabisa.
Umeona ukubwa wa ndoa huo, jambo la kwanza eh?
Ndio.
Na wewe nawe uende paka mambo eti ya unyumba unaenda tu kwa
Tulia nikupe vitu.
Baba Levo, ngoja tumuone anakwenda.
mama mkwe si wewe. Hivi unajua huyu Ricardo Momo ni mwehu huyu.
Huyu Ricardo anajichanganya.
Katolea mfano.
Eti mama mkwe sipewi unyumba.
Ndiye nimekupa
Eti sipewi nyumba yani.
Mambo ya aibu mwehu wewe.
Yaani uende tu uende utakuwa una shida.
Tulia basi.
Hapa naelezea faida ya ndoa.
Mwache basi.
Hapa naelezea faida ya ndoa.
Yaani huyu aga ni mwehu huyu. Hivi ni kakake na Diamond kweli huyu?
Unaelewa vizuri. Chukua nikupe faida moja.
Unaishi na hawara tulia.
Haya sawa.
Wewe umeongea nimekaa kimya. Na kupiga vitu vya kichwa vinakuingia unaanza kukaa kimya.
Hawezi kukuelewa.
Ana panic.
Namuelezea nini maana ya ndoa?
Ndio.
Unajua sikusema kama mimi nikaelezea hivyo kwamba nimemuelezea mlango wa ndoa jinsi ulivyo.
Mike, baba Mike hapo, Mike hapo.
Ulivyokuwa ni mpana na maamuzi yalivyo.
Na maamuzi ambayo unakuwa nayo.
Ushaelewa mzuri?
Yes. Mimi nakuelewa.
Ndoa kwa sisi Waislamu imewekwa talaka. Maana talaka kwamba umeona huyu mtu amekushindwa, umejaribu kila sehemu huwezi, basi option ni muache.
Sawa sawa.
Ndio maana sisi tunapoona tunasema mnaoana kwa wema, muachane
Kwa wema.
Kwa wema.
Umeona hiyo option ilivyo, ndoa ilivyo.
Yes.
Bi maana kwamba mwanamke si jambo la gombe mbuzi kupiga ama kuua.
Kabisa.
Na ukimwona mtu anafika finishing, yani mwanamke anaye, afu akafika tu kwamba namuua, ina maana yani amefeli.
Ameshindwa kile.
Kafeli.
Yaani
Na sio wanaume wote.
Naomba niongezee. Naomba ishie hapo hapo. Ishie hapo hapo niongezee.
Kama mwanamke anataka aachwe ili mgawane mali. Maana wanawake wengine naona baba bora mgawane mali.
Haya. Kuna tatizo
Sasa
Hebu chukua mic.
kuna tatizo Adela.
unafikiria mali, una mali gani?
Tumsikie Seki naye.
Kuna tatizo limeingia
Baba Levo, Baba Levo, wewe tulia, tulia Baba Levo.
Haraka haraka Salma inge.
kwenye jamii. Kuna tatizo limeingia kwenye jamii sasa hivi. Wanaume
Ndio.
Ndio.
wanaamua kuoa bila kushirikisha wazazi wao, bila kuwashirikisha wazazi wao.
Kwa starehe zao. Swadakta.
Zamani wazazi ndio walikuwa wanafanya uchunguzi wa unaenda kuoa wapi, unaweza ukastahimili vipi, huyo mtu mnaweza mkamudu
Swadakta. Sahihi.
Mambo ya vijijini hayo, toka wewe mwehu.
vipi. Haya ndio haya sasa
Sahihi.
Mambo ya
matokeo yake.
Yaani kweli tuanze kuchunguzana eti
vijijini hayo. Mambo ya vijijini.
Sahihi.
unatuma mtu.
Yes.
Yaani umtume baba yangu unamjua alivyokuwa busy.
Sahihi.
Yaani mzee wangu
Eti mzee naomba ukanichunguzie wewe mwehu ni.
Vijana sasa hivi wanawaambia wazazi wao kwamba sitaki mniingilie, nimeamua kuoa, bila kujua anayemuoa.
Au
Kwanza unayemuoa ni mtu mzima, ana tabia zake, ana maisha yake, ndo ana kila kitu.
kila kitu.
Wazee wanapotazama wanaona maji ni marefu, lakini wewe umeng'ang'ania, wanaamua ngoja tukae kimya.
Alafu mtu seki ni kazi hapo zamia tu.
Mtu ana mke.
Mama, mama.
Mtaani Kwetu.